Kwa mwezi wa 4 na wa 5 kumekuwa na taarifa za ugonjwa wa dengue kushika kasi zaidi hapa Tanzania, ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya ilitangaza kwamba mpaka sasa hivi ni zaidi ya watu 12,000 wa Tanzania ambao wamepatwa na ugonjwa huo, na of course mmoja wa watu ambao wamepatwa na ugonjwa huo ni manager wa Diamond Platnumz Babu Tale, ambaye yeye ugonjwa huo ulimpelekea mpaka kulazwa. Yes, wiki mbili zilizopita alilazwa, na baada ya kulazwa of course zilizuka taarifa nyingine mbaya zaidi kwamba watu walizusha mitandaoni kwamba amefariki dunia, lakini baada ya siku mbili Babu Tale mwenyewe akajitokeza na kusema kwamba yeye ni mzima wa afya, ingawaje dengue iliweza kumsumbua. Sasa leo Babu Tale ametangaza taarifa njema kwamba baada ya kuugua aliwaza sana ni kivipi anaweza kulipa jamii yake, yani kulipa fadhila kwenye jamii yake, ambapo amesema kwamba amefanya kazi kubwa sana kwenye industry nzima ya burudani, lakini hajaweza kufanya kitu kikubwa kule alikotokea, yani mkoani Morogoro. Kwa hiyo leo ametangaza kwamba atarudi kijijini kwao kule mkoani Morogoro na kuweza kusaidia wasanii wachanga, ambapo ameahidi kwamba atasaidia wasanii wote wanaotoka kwenye tarafa tatu kwenye wilaya ya Morogoro vijijini. Babu Tale pia ameongea na Bongo5 kuhusiana na hiyo issue ambayo ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ana haya ya kusema.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mzima.
Yes.
Dengue dawa yake ni maji na panado, hamna dawa nyingine yoyote.
Yes. Yeah.
Waliniweka dripu tatu, nikatoka hapo. Walimstua mamangu sana. Mke wangu nilikuwa naye hospitali.
Yes.
Aliyefanya vile asifanye tena. Alitaka kuniulia kakaangu mkubwa.
Kwa sababu zile taarifa za kifo ni kwamba na hukutaka kuzifuatilia pengine waliozusha au kuwachukulia hatua.
Sijataka kumfuatilia. Watu wengi, kuna polisi wa nanili kitengo cha cyber walinicheki ili tumkamate ile binti.
Yes. Yes.
Nikamwambia mimi sina muda wa kuhangaika naye.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atamlipia. Kama amefanya kwa jema, kama amefanya kwa baya, Mwenyezi Mungu atamlipa tu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nilisema tu hivyo nikapuuza basi.
Ah, okay.
Nadhani wao wanamtafuta, lakini sina
Yes, okay. Na hii taarifa njema ya kusaidia wasanii wa Morogoro pengine nayo imekuja maanake baada ya kuugua. Sasa unaweza kuanza kwa lini?
unajua wanasema kuugua ni elimu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile nimeamshwa kama hey,
Yeah.
wake up.
Yes. Umestuliwa sasa.
Yeah man.
Yes.
Wewe umeona mzee Menge waliomshabikia mjini wengine, lakini waliotengeneza kaburi yake pia ni watu wengine.
Yeah. Yes, kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kuhusu wasanii labda tuzungumzie hapa kidogo. Mfumo utakuweje labda kwa maana wasanii ni wengi na tarafa kama 5 hivi.
Tarafa ni tatu, kwa hiyo zitakuwa ndani ya tarafa tatu kutakuwa kuna kata kama 15.
Yes.
Kwa hiyo nitaenda asubuhi mapema. Tutapiga tent, tutapiga sound stage.
Ndio.
Wasanii watakuwa wanapambana hapo hapo na kumalizika hapo hapo, na tutaondoka na washindi hapo hapo.
Yes, jaji wewe mwenyewe au pengine kuna wengine tutarajie?
Hamna, jaji wangu wa kwanza kabisa Mwasiti amesema naomba kuwa jaji.
Yes.
Nimempitisha. Kwa wengine tutajua nani nani atakuwa majaji.
Yes. Ah, okay. Lakini kwa sasa hivi hali yako unaionaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Na kufunga bado nafunga kwa sababu unajua kulipa siku ulizoacha kufunga ni kazi.
Ah. Yes.
Yeah.
Okay, nikutakie basi kila la heri na hiyo issue nadhani tutaongea zaidi ukiwa kidogo umegangamala.
Asante.
Yes, langu jina ni Godfrey Mgala. Unaweza ukatucheki kupitia Facebook, Twitter, Instagram, jina ni Bongo5, and of course zile updates zote kali utazipata hapa, na ndio maana tunakwambia lazima usubscribe hapo chini, pia ugonge hicho kikengele ambacho kitakupa notification kila tutakapokuwa tumeweka kitu kipya hapa YouTube. Stay updated.